Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri sura Taha, tunatizama katika aya ya 52 na kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Tutazama hizi aya inshallah, zinasemaje? Kwanza tumesema aya ambayo tumeshaipitia tokea juzi, alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda, na alifanya ardhi kama ni tandiko, tushaelezea mkaweza kuishi na kufanya harakati zenu za kimaisha zote. Wasalaka lakum fiha subula, fiha fi hadha al-ardh. Kwanza tumesema alladhi, yule ambaye, kwa sababu alladhi, yule ambaye ni nani? Aya zilizotajwa nyuma, rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, rabbuna alladhi, na inaendelea hapa alladhi pia, huyo rabbuna, mola wetu mlezi, alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda wasalaka lakum fiha subula, kapasua pasua njia, akakuwekeni njia chungu zima za kupita, mkaweza kutoka pahala kwenda pahala pengine. Ardhi yote mnatembea ndani yake, sehemu ya ardhi kavu, chikavu, bali hata bahari natembea pia, subul za kwenda kutoka pahala kwenda pahala baharini kwa vyombo vyenu. Kwa hivyo hapa alladhi kusudia Mwenyezi Mungu akataja kuhusu neema ya ardhi, alafu akataja neema kuhusu njia alizoweka ili watu waweze kutaharak kwenda kutoka pahala kwenda pahala pengine kwa urahisi kabisa. Naam, ikiwa jangwani, ikiwa katika sehemu za mashamba, ikiwa katika milima moto. Waanzala minas samai maa, alafu neema kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu ameteremshia mvua, na aya tele zimetaja katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyotushushia mvua na kajalia maji yake ndiyo yanafaa salihan lilhaya, yani kuwa sawa sawa kwa ajili ya nini? Maisha yetu. Angelijalia kwamba machungu zaidi, kwamba haiwezekani kunywa au mna substance nyingine ambazo sumu kwa binadamu tusingeweza kunywa. Amejalia maji mazuri, akatuteremshia kutoka mawinguni. Hajajalia kwa ujaja yenye chumvi nyingi au kwamba ile ghair salihan lishurb, kwamba sio hayafai kwa ajili ya kunywa. La, anzala minas samai maan, lakini mazuri kwa kunywa na ni muhimu. Wajaalna min almai kulla shay'in hayya, kama alivyosema, tumejalia katika kutokana na maji uhai wa kila kitu, kila kitu, sio binadamu tu. Alafu kisha akasema hapa waanzala minas samai maa fa akhrajna, tukatoa. Hapa ukitazama tokea mwanzo wa aya anataja mfumo wa yule ghaib. Mwanzo ilikuwa ghaib ni yeye, alladhi, yeye ambaye, sio alladhi jaala, alijalia, alifanya lakum, kwa maslaha yenu, kwa ajili al-ardh, ardhi iwe mahda, kama ni tandiko, ardhi ngumu, unakwenda tunakwenda. Halafu nini wa nini, wa anzala, yeye wa anzala, sio min as-samai ma'an, yani sighat al-ghaib, third person kwa kizungu wasema almaa fa akhrajna, iliyo kama gelelea kwa mfumo ule ule wa third person sighat al-ghaib, kama ilivyokuja alladhi ja'ala wa anzala fa akhraja.
Fa akhraja hiyo, lakini ghafla imegeuka sighat almutakallim, yule msemaji niwe. Sasa mshamjua, basi sisi fa akhrajna, tukatoa. Nifahamika hapo? Bali kwa fa akhraja fa akhrajna. Na hii uslubu hii ya Mwenyezi Mungu anaitumia sana, kwamba ukishajua utukufu wake na sifa zake kubwa kubwa, halafu anakuhudhurisha istihdharu rabb amamak, kukuhudhurisha kama ilivyokuja katika sura al-Fatiha. Siku zote tunatoa mfano huu. Alhamdulillah, yeye Allah, alhamdu sifa zake Allah, yeye Rabbil alamin, yeye Rahman, yeye Rahim, yeye Malik yawmiddin. Halafu ilikuwa alhamdulillah, yeye ingelikuwa iyahu na'bud, tunamwabudu yeye tu, wa iyahu nasta'in. La, ukishamjua sifa zake alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim, ukishamjua istihdhar rabb amamak, unamhudhurisha mbele yako, kwa sababu kishakuwa nini, yuko mbele yako, kazunguka kila kitu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unabadilisha sigha ila iyyaka na'budu. Haya maombi lazima yawe baina yako wewe na yeye personally, ni wewe tu tunayekuabudu, wa iyyaka ni wewe tu. Kwa mfumo tokea mwanzo, mtu anasema tazama, lugha anatoka kwenye mfumo fulani anaingia kwenye mfumo fulani. Kwa hiyo si wa iyahu na'budu wa iyahu nasta'in, alhamdulillah yeye, kwa hivyo yeye iyahu na'budu. La, sasa hivi wewe uko katika dua, na kabla hujaomba dua umpe sifa zake Mola, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata sirata ila akhiri. Kwa hivyo hapa baada ya kusha kumjua kumbe yeye ndo alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda wa salaka lakum fiha subula wa anzala, na yeye ndo alioshusha min as-samai maa. Baada ya kusema fa akhraja bihi na azwajan min nabatin shatta, kasema fa akhrajna, basi ndo sisi Allah ndo anasema. Kwa hivyo istihdhar rabb, kwa karibu nawe zaidi, kukufahamisha zaidi, kaja mfumo fa akhrajna bihi fa akhrajna bihi azwaja min nabatin shatta. Kwa hivyo sasa nataka kukuhutubia moja kwa moja, iwe nini ile ile mbali, yeye ushamjua, ushamhudhurisha istihdhar rabbak. Sasa hivi anakuambia sasa, kama mnajua mimi fa akhraja bihi azwaja min nabatin shatta, wewe maslaha yako katika ulimwengu ili uweze kuishi kwa miaka aliyokupangia kuishi, muqawimati alhaya, yale mambo yanayohitajia katika uhai wako, kisha kutajia maji. Akasema hiyo kwamba ndio sisi tuliofanya sisi, wewe ndio uliopandisha. Katika surati Al-Waqi'a akasema nini? Afaraitum ma tahruthun, alharth minka ya ibn Adam, wewe tahruth, wewe unalima unatayarisha mbegu na kila kitu unafanya. Afaraitum ma tahruthun, lakini amaliyat alharth ni bidaya. Mwenyezi Mungu anakuteremshia mvua, Mwenyezi Mungu anajalia zile punje ulizosia na mbegu uliotia kukua. Ile amaliyat ziraa yenyewe ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe umetia maji, umelima, umepalilia, umefanya au sio? Afaraitum ma tahruthun antum tazraunahu am nahnu zari'un, nyinyi ndio mliosababisha kilimo hichi kikaendelea kikakua, mmea ukawa mpaka ukapata matunda ukala. Antum tazra'un am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutama, tungelitaka tungelihamu haribu kila kitu. Fadhaltum tafakahun inna la mughramun. Mtakaa mtapiga kelele tena, mnasikitika, tumetia gharama chungu zima, pesa chungu zima tumepoteza, shamba lote limeteketea, limeharibika, kila kitu kimekauka. Naam, hapa kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia hivi kwamba kateremsha maji, fa akhrajna bihi, mfumo wa akhraja kwa mutakallim baada ya kwa alghaib alladhi ja'ala baada ya kusema fa akhraja bihi ka fa akhrajna, istihdhar rabb amamak, kujihudhurisha mwenyewe Mola mbele yako upate kujua, kwa sababu kuna amri nyingine atakwambia sasa. Azwaja min nabati shatta, akakujalieni. Jana tumeshazungumza aina moja ya tunda lolote basi lina namna chungu zima. Tende ziko aina ngapi? Ilikuwa manjano, ilikuwa rangi ya brown, ilikuwa rangi kadha kadha na majina zaidi ya chembe aina 40. Na tumetaja mfano mwingine, mfano embe ngapi? Kuna embe dodo, sio embe boribo, embe.
Embe za kila aina, embe za kufonza, embe za kizungu, embe za kuwa, kila aina aina, kitu kimoja lakini mna aina kadha kadha na rangi kadha kadha na utamu kadha kadha tofauti. Lakini pia azwajan, kama tunasema azwajan asnafan wa anwaan, ukiwacha zoji pea jozi, lakini azwaja pia asnaf asnaf. Kwa hivyo unaweza kusema aina moja lakini na machungu zima au aina mbalimbali. Na kama tulivyosema, utamu wa chungwa si utamu wa embe, utamu wa embe si utamu wa papai, papai si utamu wa ndizi, utamu wa ndizi si wa fenesi. Kila moja utamu wake na kila moja sukari, na siku unakula ile peke yake kahuna kingine, ama hichi kitamu sijaona kitu kitamu. Siku unakata papai kwa naona tamu kama limetoa sukari, au tikiti ile ukapiga wekundu ile na tamu, unatafuna, tunaona maji maji yanateremka tu katika koo, unaona raha kabisa. Kila kimoja kina nini, kina yusqa bima'in wahid. Aya ya 4 Surati Ra'd, maji yale yale moja, lakini tunafanya tofauti tofauti katika ukul, katika kula. Wanufadhil ba'dha fil ukul, pia fadhali, au sio? Unapokula duriani hakuna chote kitamu kama duriani, au sio? Utaenda kununua kwa bei za siku hizi za kuruka 20,000, 15,000, ulikuwa ukinunua 2,000, 3,000, 1,000. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kutuonesha utukufu wake amejalia kila tunda na kila tamu. Na wewe kila ukiona matunda unasema subhanallah, subhanallah. Tazama utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukamilifu wake katika sifa zake zote. Tazama, anatuonesha ayat katika viumbe vyote, ni ayat kwa Mwenyezi Mungu. Tazama vilivyokuwa karibu yako, halafu uende mbali huko juu angani huko na katika space. Lakini tazama usiende huko kwa sanurihim ayatina fil afaq, tunaonyesha aya zetu huko mbali kabisa katika space, in the outer space. Lakini nini na fi anfusihim pia. Na sio wewe uambiwe muumini, wewe unaamini moja kwa moja, anaambiwa hao waamini, sanurihim, tunaonyesha ayat fi al-afaq. Upewa macho yao, watumie mateleskopu ya kila aina ya kisasa, ma Hubble microscopes na nini, au tumie microscope wa fi anfusikum, tazama ndani yenu vitu vilivyokuwa ndani yake, electronic microscope iliyokuwa kati, hata yatabayana lahum annahu alhaq. Sisi tushakubali kwamba ni haki, lakini wao wafikie stage ya kubainika na kukubali. Kuna kubainika, imeshabainika kwao, lakini ile kukubali hilo ndo gumu kwao. Naam. Sasa baada ya kusha kusema min nabati shatta wa shatta, jamu ya shatit tumesema mukhtalifa, aina mbalimbali, na dalili ya kuonesha wingi wa kila aina na kila moja na sifa zake, kila moja na sifa zake. Leo utakula shokshoki hapa, moja nyama peke yake, moja si nyama peke yake. Nenda kaona shokshoki za Far East huko, pandikizi mara mbili tatu kuliko hizo shokshoki zetu, ni nyama tele imejaa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametuumbia na kila katika nchi amejalia vitu special kwa ajili ya nchi zile. Subhanak ya Rab, subhanallah, subhanallah. Basi sasa nakwambieni sifa hizi, nakwambia sasa, kulu warau an'amakum, kulu warau an'amakum, basi kuleni. Aya ngapi? Ya 54. Kuleni na mchunge wanyama wenu, kuleni na warau aghnamakum. Leo katika vitu vilivyokuwa muhimu sana, kwa sababu sisi tunaona mtu anaishi town tu, anaishi katika business, anaona ile yote pumbavu. Shamba, nenda nataka fanya kazi ya ukulima, kazi ya shamba. Yeye anaona mapesa mbele yake, anaona watu wenye mjasiriamali au entrepreneur wana wake mahodari, wanafikiria how to mint millions, how they can make money in billions and wanaona pesa tu. Kwa hivyo, lakini hawa watu wenye akili hawakubali ile weekend waende kama shambani mwao huko kwenye miti ya asili na wanyama, achinje mbuzi wake, achinje kuku wake freshi, ale mayai freshi. Sisi tunaona sisi kwa yule mtu aliyekuwa mjini haoni faida yule, lakini siku tulipokuwa na ukame katika nchi pale tupojua umuhimu kuliko mali yote ile.
Kwa hivyo unaposema kulu warau an'amakum, kuleni na mchunge wanyama wenu. Na wanyama hapa wengine wakasema an'am bi maana cattle, akina ng'ombe na wanyama wote, akina an'amu inakwenda katika wanyama wote. Wanakwambia and graze your cattle. Wakizungu wanapotafsiri aya hii, kulu war'au an'amakum, taban aya kule mataan lakum wa lian'amikum fa idha jaat at-tammatu al-kubra, mataan lakum wa lian'amikum fa idha jaat as-sakha. Daima nakwenda pamoja kwa sababu wanyama wana play role kubwa, kazi kubwa sana katika nini, katika maisha yetu, katika maisha yetu, yani katika sehemu ya chakula, an'am, wanyama wana sehemu kubwa sana ya kujenga miili yetu, ikiwa mbuzi, ikiwa kondoo, ikiwa ng'ombe, ikiwa wanyama wote ambao, ikiwa hata kuku na chakula. Ili Mwenyezi Mungu kaujalia, ukienda baharini unapata samaki, nchi kavu unapata wanyama wakachinja, chicken chips tena unaenjoy kabisa. Na kulu war'a, ibaha, amr min Allah, kulu war'au, si amri, kuleni na mchunge wanyama wenu, na mchunge wanyama wenu. Bimaana nini? Nakupeni amri kukuhalalishieni, kwa mimi ni muumbaji wenu mwenye kukupeni neema, wa huwa almudabbir, mwenye kudabbir mambo yote. Anakupeni amri kwa yale yenye maslaha kwenu, yenye faida kwenu, mima yuslihu umurakum. Kwa hivyo nakupeni hivi vyakula nimekufanyieni special min nabati shatta, basi nataka mle. Hiyo ndo halali kwenu, hiyo ndo nzuri kwa siha zenu. Tizama maprotini yaliyokuwemo na vitamins yaliyokuwemo, sijui na nini ndani yake. Hii ina faida for growth, kukua. Hii faida yake kulinda na nini, kulinda na wadudu, microbes. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akatoa amri, kulu war'a wanamakum inna fi dhalika la ayat. Ikiwa wewe utambue hayo, nakwambia na kukumbusha hayo, katika hayo kufanya yote haya, kukujalieni ardhi mahda na kukufanyieni njia katika nini, katika ardhi hii, alafu nikakushushieni maji, nikakupeni nini, kukujalieni mashamba yenu yaliyojaa kila aina matunda, na nikakwambieni kulu war'a an'amakum. Haya yote haya, inna fi dhalika, katika haya la ayat. Aya ngapi zimo katika aya hizi? Ayat, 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 miujiza kila aina, ishara ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, ishara ya muumbaji na sifa zake za ukamilifu subhanahu wa ta'ala, ishara ya ayat. Basi kwa mimi liulinnuha, nuha jamu ya nahya, nuhya, nuhya, liulinnuha, inna fi dhalika la ayat liulil albab, inna fi dhalika la ayat lilladhina yaqilun, inna fi dhalika, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, Surat al-Fajr, والفجر والليل العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك, katika hayo mambo yataja al-fajr wal ashr والشفع, hal fi dhalika qasamun, katika kiapo hicho kinaingia maanani li ashabi al-uqul lidhi hijr. Kwa hivyo unakuta katika Qur'an neno hijr, unakuta Qur'ani una neno nuha, na unakuta Qur'ani neno aqli yaqilun, na unakuta katika Qur'ani lub albab liulil albab ashab al-uqul. Zote maana moja. Maneno mane haya yana maana moja, lakini kila moja hutumika pahala pake. Liulil nuha ashabul aql. Nuha asli nuhya kukataza jambo, Kwa hivyo inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, katika kuumba mbingu na ardhi na usiku na mchana, la ayat liulil albab li ashabil uqul. Al-lab lub. Sasa tukizama neno aql, au sio?
Yani unajua nafsi inatamani kila kitu, takukimbilia mbio kufanya jambo ambalo haihisi pale nafsi ubaya wake, athari yake, lakini inakuja akli inaambia we stop. Fatasharada nafsi inasababisha nini? Inasababisha kutoka ile nafsi na kufanya jambo bila kuhisi faida yake, umuhimu wake, madhara yake au faida zake. Inakuja aql alladhi yaqil. Aql yani nini? Kuifunga. Yaqil, aqilha watawakkal, funge mnyama wako alafu ndio utoke uende pale. Yani inakuja aql, unaifunga, stop. Wewe unakwenda wapi? Unanikimbia, unataka kufanya maasi? La. Fa ile tasharrud yake kutaka kukimbia kwenda kufanya jambo, inakuja akli na litamna lishard, inazuia katika nini isitoke ikienda kafanya maasi pendavyo. An-nafs amaratun bisu wal aql yamna min as-su. Aql. Kwa hivyo unakuja mara nyingi tunapoona aya zinapotumika ya afala yaqilun, yaqilun, mara ngapi inatumika? Leo ukienda katika Qurani baina as-samai wal ardi ayatin liqaumin yaqilun wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. La aqili wala hidayah, hakuna. Aya nyingi. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u ila du'aan wa nidaan. Mtu anaita wanyama wake afahamu chochote, ila anasikia mwito tu, njoo, anajua kuna kula sasa hivi. Basi hao wanakuwa sumun bukmun umyun fahum la yaqilun. Kwa hivyo ukitazama akli, aya nyingi zinataja mfano tu mbili tatu, watu wanaitwa njoni msalini, wanafanya mchezo istiza, wa idha nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwa wa laiba, mchezo tu. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Kwa hivyo ukitazama kama katika akli inaleta maana kwamba kuzuia kitu ambacho nafsi inataka kufanya, wewe unazuia. Nuha kadhalika, nuhya inakataza, kukataza kufanya hili jambo. Kwa hivyo akli na nuha zinakurubiana. Albab, lile albab na lub, the core of the matter, ile kwa wacha mambo ya juu juu, tazama asili yake ndani yake. Sasa akili inakwenda kwenye ile pale kusema la, hii wacha hii ufanye hii. Kama anavyosema Sheikh Sharawi, anasema al-aqlu imekuja akli kumkataza linahi nini? Imewekwa, Mwenyezi Mungu ameumba maamul, imeumbwa kwa ajili ya nini? Liajli hirasat algharaiz, kwa ajili ya kulinda matamanio ya nafsi. Hirasat algharaiz, shirasat alahwa. Algharaiz inafanya fujo katika nini? Kutaka kufuata pumbao na matamanio. Kwa hivyo inakuja akli nini? Inazuia jambo hilo. Kwa hivyo kulu washrabu, kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liuli nuha, liuli alaql, liashab aluqul, ashab liuli albab, lidhi hijr, kama ilivyokuja katika Fajr. Hizi zote maana moja katika liuli nuha. Aya inayofuatia inasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aya 55 anasema minha, ihe inakwenda kwenye hii ardhi, toka juu ardhi, jaala lakum al-ardh, al-ardh ni kwa hivyo minha, min hadhihi al-ardh, minha, kutokana na ardhi hii, khalaqnakum, tumekuumbeni, wa fiha, na ndani ya ardhi hii, nu'idukum, tutakurejesheni, wa minha, na kutokana na ardhi hii, nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoeni maratan ukhra, mara nyingine. Aya hii kama ilivyokuja mara nyingi kwamba binadamu kaumbwa kwanza, alikuwa hayupo duniani, alafu akaja duniani, alafu akafa, Halafu nini? Katika uhai wake akapewa hidaya, akakataa kufuata, akaondoka duniani, angojee siku ya kufufuliwa na masiri yake nini kitachomtokelea baadaye, kwa kwenda peponi au motoni. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Kaifa takfuruna billah, alipokuwa anashushiwa hidaya na mitume mbalimbali na kufahamishwa malengo ya kuumbwa kwake, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, alafu anafahamishwa na kaambiwa katika njia kwamba kuweza kufahamu maumbile yake, hii ni haki na batil. Kaifa takfuruna billah, kama tunakwenda katika Al-Baqara, Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, mlikuwa wafu mliokufa, hamko katika dunia hii. Fa ahyakum, akakuhuisheni kukuleteni duniani. Thumma yumitukum, kisha nakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha nakufufueni tena siku ya Kiyama. Thumma ilaihi turjaun, mtarejeshwa. Hii katika aya ngapi? Ya 28 Surat al-Baqara. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Katika aya kadha wa kadha masala ya kufufuliwa na kufa, kama tulivyosoma kwamba mtu akishakufa baadaye hakuna kufa tena, kama sura Dukhan tunasoma la yadhuquna fiha almauta, si wameshafufuliwa, wameshasimamishwa kwa hisabu, wameshakwenda peponi au kenda motoni. La yadhuquna fiha almautata, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, wakufa kupelekwa kaburini basi. Wawaqahum adhab aljahim, hawa watu wa peponi. Aya hii inasema nini? Watakuta watakuwa katika starehe tu, manake kuonja mauti ni ngumu sana. Ameonja wakati alipoondoka duniani, lakini Mwenyezi Mungu anawaambia wale ahli janna, anawaambia ni la yadhuquna fiha almauta illa almauta, hawataonja tena uchungu wa mauti ila mauti ya mwanzo, mauti ya ula. Na Mwenyezi Mungu hapo na ameshawatenga, wawaqahum, amewakinga na nini? Adhab aljahim, moto jahim. Na kama katika surati Ghafir watapofufuliwa sasa, hawajui waseme nini, wanamwomba Mwenyezi Mungu, qalu rabbana amatna thnataini wa ahyaitana thnataini, umetufisha mara mbili, umetuhuisha mara mbili. Yani kwanza ulikuwa umekufa, alafu akakuleta duniani, alafu akakuua tena, alafu akakufufua tena kwa ajili ya hisabu. Amatna thnataini wa ahyaitana thnataini, baadaye tena kufufuliwa sasa, fa'tarafna bidhunubina. Sasa hivi tunatarif, tunakubali na kukiri makosa yetu. Sasa nini mshakiri, tufanye nini sasa? Fa'tarafna fahal ila khuruji min sabili, utoke wapi? Dunia yote ishabadilika, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Kuna nini utakwenda wapi? Utakwenda tazameni, iko dunia bado imeshabadilishwa, imeshakuwa hii dunia nyingine sasa. Wasamawati, ardhi na samawati zote tubaddalu ghaira za mwanzo, ghair tofauti. Hii samawati wal ardhi sasa maisha milele, hakuna kufa, hakuna mauti inaletwa, njoo unaona mauti yote waliokuwa peponi tunaua mauti, hakuna tena baada leo hayatan bila mauti sasa. Kwa hivyo fa'tarafna bidhunubi fahal ila khuruji min sabil, khuruji la weni hakuna. Unasema nini? Nasema ama katika almu'minun qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, nenda huko ndio iacha dunia tuondofanya khair fala kalla, tambu hakuna kurudi. Minha khalaqnakum minha khalaqnakum alkhalq awwali na kuna alkhalq thanawi. Khalq awali kule kuumbwa kwa Adam min tin, minha min tin, tin ya ardhi, sijui kataja ardhi sio? Kwa hivyo halafu inakuja hiyo kutokana na Adam kuumbwa kwake, kwa hiyo ya nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa. Kwa hivyo nutfa hii inakuwa nini? Thanawi ya pili tena baadaye.
Katika kwa mfumo wa tanasul baina dhakar wa untha, microbat sperms na nini na maji ya mwanamke yanapokuja kuja kukutana, ikawa nini ile kuumbwa kwa mara ya pili. Lakini hasa minha khalaqnakum, bimaana kwamba nini tokea mwanzo kuumbwa kwa Adam na nyinyi asili yenu kutokana. Inshallah aya itaendelea tena kuikamilisha maana ipate kujulikana kusudio hasa ya hadha, wallahu alam.